One SK News.
Jina naitwa Patson Tisaline, mzaliwa wa kijiji cha Ilota, kata Mshewe. Ni kweli mimi tulikosana na ndugu zangu kuhusu mashamba, na vile vile walikuwa na wenzangu wale ambao nilikuwa nawashinda kiuongozi, maana mimi nilikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ilota, kata Mshewe. Baada hapo wale mabinamu wakaanza kudai kung'ang'ania yale mashamba ambayo ya baba na ya babu mzaa babu, yani babu mashamba ya babu. Kwa hiyo mimi nikaanza kukataa kwamba haya mashamba hayo hayawahusu, mashamba ya babu mzaa baba. Sasa wale mabinamu wenyewe wakawa wanataka kilazima, mimi nikakataa. Baada hapo wakaanza kung'ang'ania mpaka mashamba ya kwetu ambayo ya baba alionizaa mimi. Nilivyokataa ndipo alianza kunitafutia tukesi twa ajabu ajabu. Tukesi huto tunatolenga, yani twa ajabu ajabu tusiokuwa na maana, na nikawa wananisaidia wananchi kwa sababu sina makosa. Na walishagundua kwamba hao mabinamu visa ni hivi. Baada hapo walivyodai kwa kasi, mimi nikakataa, nikasema pana, la sivyo muambie washangazi waweze kugawana hayo mashamba ili nyinyi mjifanye kama mnanua, kwa kuwa mimi ni mwenyekiti, tutasema tunachukua asilimia tu za serikali kwa kuwa mimi ni mwenyekiti. Wenyewe hawakutaka. Baada hapo walianza kusema mimi ni mchawi, nimemloga shangazi. Mimi nikaanza kukataa. Nikasema kama nivyo, tuende kwenye vipimo. Ni kweli mimi nikodi pikipiki na mimi na pikipiki ya kwangu. Nikakodi pikipiki, tukabeba huyo shangazi hadi kwenye hospitali ya jeshi. Kwenda kupima, wakasema shangazi ni mwathirika. Tulivyorudi hawakubaliana na maneno, wakanipeleka kwa mganga wao, wakampanga kwamba mimi ili waniue kwa kutumia dawa zote, yani kama sumu fulani. Baada hapo wakaniambia, bwana, shangazi yako anaumwa, twende kwa mganga tukaague. Baada hapo tulienda kwa ile mganga. Mganga akasema wewe una mikosi na ndio maana kule huelewana wao na ndugu zako mabinamu na nini. Kwa hiyo una mkosi wa shangazi yako, wewe ndio uchukue dawa wewe ulambe zingine zingine unywe. Mimi nikahisia kwamba hizi dawa ni sumu. Kwa kweli na mimi ni mganga. Nikahisia dawa ni sumu, dawa zile sikunywa, za kuoga nilioga pale pale. Baada ya tulivyorudi waliona haitoshi, walienda kumkaba mama, akasema wewe kwa nini ulizaa mtoto mchawi? Akasema mimi sio mtoto wangu mimi. Baada hapo mimi niona bado nipunguze kasi na wale. Baada hapo shangazi akawa anaumwa kwa ugonjwa ule, kwa vidonge akawa anakataa kule, wasema au anakunywa dawa zile za ukimwi sasa, kwa sababu alisema ameathirika. Shangazi alikataa. Kwa bahati mbaya yule shangazi hakunywa vile vidawa, afu akafa. Wakaanza kusema mimi ndio niliologa, wakaanza kuniwinda na bunduki. Ni kweli siku moja nimetoka ofisini, ilikuwa jioni, nikapitia kwenye nyumba nyingine, kwenye ambayo nyumba yangu ndogo. Narudi nikakuta amenivizia njiani. Nilitumia risasi 16. Baada hapo zingine zilitoka, moja haikutoka. Nilivyotibiwa nikapona. Nikawaita, jamani, kwa nini mnanifanyia hivyo? Lakini bado waliendelea kunisaka. Mimi hasira ikanishika, nikaitisha kikao cha ukoo, lakini bado kikao kile hakikusikilizwa. Baada hapo ndipo mimi niliamua kuwakamata watatu, binamu na yule mjomba feki, yani sio mjomba zaidi na mama, yani ambaye alikuwa na washawishi ambao walikuwa kwenye kundi lile la kuninani mimi, la kunipiga mimi. Baada ya hapo tulivyokamata, tulienda kusaka na maaskari, ndipo wakaenda kurudisha bunduki. Maana mimi niwaambia kwamba msipo uonyesha hiyo bunduki mlionipigia wewe fulani, mimi naenda kuichukua polisi, ni bora niwape shamba ili kituo kijengwe pale pale ili muweze kukamatwa vizuri. Baada hapo bado walirudia wale watu mabinamu hao, wakaja kwa wingi. Mimi nilikuwa nimetoka kwenye ujenzi wangu, nilikuwa najenga kibanda kwenye kilabu cha kwetu kinaitwa cha Yututu. Narudi ndipo nilikuwa na mjukuu wangu na mke wangu. Ilikuwa saa 11 na dakika 20. Baada hapo ndio walinitumia marisasi mengi. Kweli kichwani zilitumwa risasi 25, kilichanika kichwa chote. Hata ukiangalia mstari huu hapa, ukiangalia mstari huu, hilo hata lilifunikia huku, ndipo wakalishona madaktari. Alafu moja iliingia shingoni hapa kama mnavyoona nundu hili hapa. Kwa hiyo moja, na zingine nne ziliingia hapa, zingine nne ziliingia hapa, mengine ilikuwa amenigonga huku. Baada hapo nilifaulu kumdaka moja, nikamwangusha chini, ndipo alinikata panga nne hapa mgongoni na hapa usoni. Kweli likafunikiwa huku, na mimi nilijitahidi kugombana. Ni kweli niligombana pale hadi bunduki moja walioishika ikakatika, wakaipoteza na mapanga 7.
Yote akapoteana pale. Na kweli na mimi nilibadilika, nilienda kuzimia kwa umbali. Baada hapo wananchi walikuja, ni usiku walivyokuja, ndipo mimi wakanipeleka hospitali kituo cha Mbalizi, nani wakanipitisha kwa kituo cha Mbalizi hadi nikaenda hospitali ya Ifisi. Baada kutibiwa, baada hapo mimi ndio nilienda mimi mwenyewe kwenye kituo cha polisi kwamba wale watu mimi naomba kwenye kesi nao sitaki, moja ni ndugu, pili nitakuwa nimejenga ni uhasama. Lakini baada hapo mimi kulingana na watoto wangu wanasoma kwenye kijiji kile na familia kubwa, nikaamua kwamba nikae Mbalizi kwa kuwa napendwa, nikaomba kugombea ukatibu uenezi. Kweli nikapita mwaka jana hiyo. Kwa hiyo kuanzia sasa ni katibu mwenezi wa mshikamano ambayo Mbalizi hiyo. Kwa hiyo ni katibu mwenezi wa mshikamano mpaka sasa. Lakini bado japo nimeruka hapo katikati, mwaka jana ilikuwa mwezi wa pili, bado gari lilinigonga, lilinifuata mimi nikiwa natembea, lilinigonga, niliviringika hadi shimoni, hadi nikatoka nje, na matrafiki wakaja wakanichukua hadi kwenye kituo cha polisi nani cha Utengule, hadi wakanipeleka hospitali. Nimetibiwa, nimepona mpaka saizi naendelea vizuri, na ni katibu mwenezi wa tawi hili la mshikamano.
One SK News.